Alisema tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa.
He said, you seek and you find. You knock and it will be open for you. You pray and you shall be given.
Na wokovu mpaka utafute.
And salvation, you have to seek it.
Umebisha, wataka upone makwazo
You have knocked. You want to be healed of these offenses,
ambayo yamekuletea giza,
which are bringing darkness into your life.
utapona tu, utapona tu, utapona kwa jina la Yesu.
Then you will be healed. You will be healed. You will be healed in the name of Jesus.
Haleluya! Kwa jina la Yesu utapona, lakini bila kuchukua mzigo wewe mwenyewe.
Hallelujah. In the name of Jesus, you'll be healed. But without taking the burden you personally, you are saying this is my situation.
Wasema ni hali yangu mimi, kwani mama vyaa hanielewi?
Doesn't my mother-in-law understand me?
Oh, amekuelewa, lakini anayesumbuka ni nani?
Okay, she has understood you, but then who is getting trouble?
Haleluya!
Hallelujah.
Dhambi hii itakupeleka gizani hapa duniani, utaona utukufu wa Mungu tena.
So this sin will take you darkness on earth here. You'll never see the glory of God.
Ukifa unaenda jehanamu.
And again, when you die, you go to hell.
Maana Mungu anasema usiwakoseshe Wayahudi wala kanisa la Mungu.
Because God is saying, do not mislead or misguide the Jews or any church of God.
Mbona wewe una misemo ya kukosesha?
Then why are you having the manner of conversation that is offending?
Mbona wewe una misemo ya makwazo?
Why do you have a manner of conversation that is offending?
Anasema Bwana Yesu katika Paulo,
He's saying, Jesus Christ in the book of Paul, do not misguide the Jews or maybe or any church of God.
msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Unapokuwa mtu wa misemo ya kukosesha,
When you are a person of a man of conversation that is offending, that way you are offending the Holy Ghost of God.
hivyo unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, yule atiaye mtu kwa nuru ya uzima,
Who brings somebody into the light of hell, you are offending him.
unamuhuzunisha. Ndio utaona unaomba Mungu afanye kazi, unaombewa Mungu afanye kazi, mwisho utasema siku hizi enzi ya kupona hakuna tena,
That's why you see you are praying and nothing comes up. You are prayed for and God does not hear. And eventually you say, oh, these days the healing is no longer there.
maana undugu umejaa makwazo, na wewe hiyo huioni ni dhambi.
Because you are a brother full of offenses. And you are not seeing that as a sin.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Umekataa kumfuata Yesu, ndio maana unakaa gizani.
You are refusing to follow Jesus. That's why you are staying in darkness.
Ule uzima wa Yesu aliyosema, mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele, utaona hufikii.
The complete healing of Jesus, that I came, that we may have life and have it in abundance. You find that you are not able to reach it.
Ile amani Yesu alikuja ili uwe nayo tele, utaona huifikii, maana umekataa kumfuata.
The peace that Jesus came, that you may have it in abundance, you feel that you are not reaching it because you are refusing to follow him.
Anasema usiwe kwazo, wewe una maneno ya makwazo.
He's saying it should not be an offense, but then you become an offense.
Msichana ukishinda na wenzako,
You are a girl, you should partake with others.
mpaka wakitoka pale hawana amani,
When they go away from you, they have no peace.
mpaka wakitoka pale wamejaa uchungu,
When they go away from you, they are full of bitterness.
maana mtu wa maneno ya fitina,
Because you are a person of word of discord.
mtu muongo wa fitina, wa kuzua maneno ambayo unafanya kuyatunga.
You are a liar, full of discord, of springing things coming from you.
Sasa kwa vile hawa hawaelewi majirani, wanachukua ni kweli,
So because they don't understand, they're just taking everything from you.
kumbe fulani na maneno hayo.
So so and so has these affairs.
Unatia watu chuki
So you are putting bitterness into people.
wasiojua, unawatia chuki,
Those who don't know, you are putting bitterness into them.
unawatia wawe na neno na jirani zao,
You are making them to have something against their neighbors.
na ni uongo wako tu.
And it is your lies.
Wewe unaitwa mchawi, ndio uchawi huu.
You are called a witch against these people.
Mchawi ni mtu anatia wengine maneno ya kuwafanya waondoke na uchungu
A witch is a person who puts words of making others to go away with bitterness and murmuring,
na manunguniko. Hata walikuwa na amani na majirani zao,
and they had peace with their neighbors.
wakiondoka na wakikuacha wewe, mkiachana
But when they part with you, then they have no peace with that neighbor.
hawana amani na jirani zao, maana wewe umetunga maneno
Because you have composed some words
ya ubaya kwa jirani ambayo hayako.
against the neighbor which are not there.
Kwa vile wewe upendi jirani, sasa watunga uongo ili wengine nao wakuunge mkono wasipende.
Because you are not in love with the neighbor, so you are composing some lies so that they may support you and also hate him.
Unaitwa mchawi.
So you have become a witch to them.
Na Biblia inasema mchawi na auawe,
So the Bible is saying a witch should be killed.
fungu lake ni ziwa la motoni.
And his share is in the furnace of fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Fungu lake ni ziwa la motoni.
His share is in the furnace of fire.
Wachawi wote na waongo na wazinzi na wasioamini ni ziwa la motoni.
All the liars and all the witches and the adulterers and those who don't believe, they have to go to that furnace.
Anasema hivyo katika Ufunuo.
That is what is said in the book of Revelation.
Sasa ni uangalie wewe uko humu pale mahali huingii nuruni,
So you have to observe, are you here at the place where you don't go into light?
ni kwa jambo gani umekataa kumfuata yeye aliye nuru, Bwana Yesu?
In which have you refused to follow Jesus, who is the light?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni lipi umekataa kumfuata Bwana Yesu?
In which have you refused to follow him?
Na ni shetani amekupa kukataa.
And it is the devil that has given you to refuse.
Umkatae mchana wa leo.
Refuse him this afternoon.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni lipi humu una vita nalo?
In which here are you fighting against?
Likifundishwa wasikia kuchukizwa, na ni la Yesu, si la Rimba, si la pasta.
When it is taught, you feel you are offended. And it is not a word of pastor or maybe Rimba.
Hivyo umekataa kumfuata Yesu.
So that way you are refusing to follow Jesus.
Na uzima wataka, baraka wataka, kuona Mungu kwa biashara zako wataka.
And you want the life, you want the blessings, you want to see God in your business.
Mhubiri anapohubiri kutoa zaka na kujenga makanisa wachukizwa,
When a preacher preaches about giving tithe and building churches, you are getting offended.
na ni la Mungu, si la mhubiri.
And that's the word of God, not the word of the pastor.
Umekataa kufuata Bwana Yesu.
So that way you are refusing to follow Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafikaje kwa baraka za Mungu?
Then how will you be able to reach the blessings of God?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Leo kuna kuokoka.
Oh, today there is salvation.